Chadema mmefikia wapi katika kutekeleza sasa malengo ya kuhakikisha kwamba demokrasia inasimama katika taifa letu, na mikakati ipi ambayo pia mmeendelea kuisimamia na mnaendelea pia kuisimamia kuhakikisha sasa hivi vitu ambavyo mnavizungumza vinakuwa kweli na hazibaki ndoto na au maono ya chama? Karibu sana.
Yeah, mimi nafikiria kwamba timu yetu ya technical inafanya kazi, na moja ya msingi wa kufikia malengo ya taasisi. Taasisi, nikizungumzia taasisi kwa sababu tumesema ni people centered institution. Tunaamini Chadema ili iwe smart inabidi iwe na backup ya wananchi. Huo ndio msingi tuliouchora. Kwa hiyo kwenye kusimamia haya tuna uhakika kabisa 100% kwamba kitakachotusaidia zaidi consistency, kudumu kwenye jambo na kutokuhama kwenye mada, focus na consistency. Tumekuja na jambo la katiba mpya, Free Lissu. Tunapush hizi ajenda zote kwa sasa. Na kwa faida ya wanaonisikiliza ni kwamba tunapush hizi ajenda hatapokuwa huru mwenyekiti wetu, sababu ni kipaumbele kwenye chama chetu. Ni kiongozi yuko mbele. Kwenye Uislamu wanamuita harifa, ni kiongozi yuko mbele, yani ni anaongoza watu, anapaswa kuwepo. Akisha kuwa nje, tutaendelea na movement ya katiba mpya mpaka infinity, mpaka itapopatikana, kwa sababu katiba mpya ndiyo suluhu ya Watanzania, na hatutaki kuzungumza au kuwa na mambo mengi ya kufanya. Yaani tunapaswa ndio maana ukiangalia sisi BAVICHA tuna siku ya vijana duniani. Kauli mbiu yetu ni kijana na katiba. Chama kina baraza kuu ambalo litatoa resolution kwenye masuala yanayohusu katiba mpya. Hizo ni initiatives ambazo chama tunafanya. Lakini tuna engage wadau mbalimbali, stakeholders, mabalozi, watu wengi tunazungumza nao kuhusu umuhimu wa katiba mpya. Na watu wanashindwa kujua sisi hatusemi katiba mpya ituweke Chadema madarakani. Tunataka katiba mpya itengeneze fair ground. Mpira upigwe dakika 90, anayefungwa kalale. Ndio tunavyotaka hivyo vitu. Hata ukipita mtaani useme nilichaguliwa. Kwa mfano mimi najivunia kuchaguliwa na waheshimu sana viongozi wa BAVICHA wote, kama tendaji ya BAVICHA taifa. Walinichagua bila kuwapa hata 100. Mimi sijai sio shilingi, sisemi 100 hii ya kuhesabu, shilingi 10. Yaani hakuna mtu hata aliwahi kuniambia hebu nipe hela Maana hata nikiwa mbele yao naamini hao watu wana trust na mimi na wananiamini.
Nipe chochote kitu hapo kidogo.
Wanaamini huyu mtu anaweza kupush. Sasa kwa nini wewe uwe ni kiongozi ambaye unajua umepita kwa janja janja alafu upite mtaani you don't feel au feel ile nimetoka hivi nakuja na gari ya chama, wakati nafika hapa kwenu nimekutana na kamanda, wakati tunakunja hivi mtu akatusimamisha, naomba niwape tone tone bwana. Yaani mtu ametusimamisha ametupa tone tone 30,000 hapo njiani. Sasa hiyo unaweza kupata wapi? Hiyo ndo furaha ya kiongozi, unaongoza watu ambao wanaamini kweli tunaongozwa na kiongozi wetu. Kwa hiyo sisi hii mission ya kupigania katiba mpya, tukiwa hai, tukifa, watakaobaki, movement ni hiyo hiyo. Na wala sasa hivi wasitutishie na kufa, kwa sababu unaweza ukafa tu umelala. Kwa hiyo hivi vitu tumetoka kabisa huko. Kwa hiyo huo ndio ukweli ambao sisi ni katiba mpya. Kesho ukiamka katiba mpya, umeshinda katiba mpya, umevaa katiba mpya, hakuna kubadilisha. Ni katiba mpya mpaka tuipate. Kwa nini tunasema hivyo? Sisi tuna ndoto, tunaamini kuna watu wanaongoza pale hawastahili kuongoza kwenye maeneo yetu. Kwa mfano mimi na ambition ya kuwa mbunge. Kuwa mbunge sio mbunge wa mchongo, yani niwe mbunge eti kwa sababu nimekuwa mbunge eti kuna tiktaka mchongo. Hapana. Mbunge serious ambao watu wakiona wanasema mbunge wetu yule pale. Kama sio hivyo basi hauna maana, wa nini ubunge wa aina hii? Kwa hiyo mazingira tunayotaka, tunataka tuongoze, na nikiwa mbunge peke yangu itasaidia nini kwa taifa? Tunataka tuwe na structure kutokea juu ambayo inaweza ikawa inaogopa watu wakipiga kelele. Sasa hivi tuna serikali ambayo imejiweka na hata watu wakisema haina cha kufanya sana sana.
Tupo kwenye hii engo ambayo tunatamani pia kuikamilisha kwa kupata ufafanuzi ambao I think ni wa kumaliza kabisa utata ambao upo kutoka ndani ya chama au wanaotoka ndani ya chama, ni mpasuko Ama ni nini hasa ambacho kinachimbua hizo changamoto zote ambazo zipo sasa hivi? Karibu sana.
Mimi nadhani ninaamini sisi tunapigania katiba mpya. Lakini pamoja na kwamba tunapigania katiba mpya, hatutaki katiba iliyopo ivunjwe. Hivi hivi ilivyo ifuatwe Mpaka itakapobadilika.
mpaka itakapobadilika.
Na huo umekuwa ni ugomvi mkubwa kwenye nchi hii. Sasa sisi Chadema tuna katiba yetu. So katiba yetu iko clear kabisa. Katibu mkuu ametoka ametoa msimamo wa chama. Clear kabisa. Statement ya kamati kuu. Then taratibu wa mtu yeyote mwenye manunguniko kwenye chama na shida yoyote ile, hata kama wewe akihisi unavokaa kuelewi, yani ana manunguniko dhidi yako, ana taratibu za kufuata. Lakini akiita media akaenda kunungunika na anafahamu, sio kwamba afahamu. Wewe hiyo uhitaji kuwa na PhD kujua kwamba hapa kuna mchezo mchafu unaendelea. Na sasa ni kwa sababu sisi tunaamini michezo yote michafu sasa hivi haiwezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Sisi tumejiwekea commitment ya kwamba tunaamini kilichotupa nguvu sio nguvu sisi, sio sisi wenyewe. Tunaamini kuna kazi tumeifanya na ime reflect kwa watu wengi, na Mungu amebless nguvu kupitia watu, kwa sababu hao watu wana kilio cha msingi. Kwa tunaamini diversion yoyote ile it's a matter of time. Itakwenda itakufa natural death. Na kwa sababu ya mchoraji huwa anaamini anaweza kuchora, anaweza akapiga piga chenga, lakini huwa mwisho wake ni ukutani. Kwa hiyo wala wewe msihisi kama kuna jambo ambalo sisi tukiona situation ni ya level hiyo ambavyo nyinyi mnaiona, sisi tuna interventions za kufanya seriously. Lakini kwa mtu anayefahamu hii michoro, kwa sababu kumbuka michoro inakuwa driven na vitu vingapi? Vingi. Moja wapo nimekuambia Chadema sisi nguvu yetu ni nini? Ni watu, sio fedha. Sasa hatujai kuwa na fedha. Hatuna fedha. Kwa hiyo inapohitajika bato yako hiyo ni ya fedha kwa fedha, unafaulu. Najaribu kukufikirisha kwa sababu kuna muda mtu anaweza akajibu swali afu wewe ukajua kwamba kama bato ni ya fedha kwa fedha, je, mimi na wewe mwenye fedha tutashindana? Nitashindwa. Je, nitajua wewe kwenye mfuko wako inatosha ngapi au wewe ni wa bei gani? Siwezi kujua. Je, unaweza kusema ukae na mimi sehemu yote unapo ili nisije nikafikwa bei yangu, unaweza? Uwezi. Kwa hiyo hili ni jahazi, na ndio maana tumesema hivi, anayeshindwa anatoka. Kama ambavyo wakati tunatangaza msimamo wa no reforms no election, kuna watu waliona vipi haya mambo, wakatoka. Sio vita, sio lazima ukae hapa. Sio mambo, sio kasema nimeitwa na Mungu, usije ukasingizia. Kama wito wa Mungu unausikia ndani, kaa. Kama unaona aliyeitwa na Mungu hawezi kuogopa. Aliyeitwa Mungu hawezi kutoka, hawezi kuona mambo hayatengenezeki. Kwa hiyo kwa mazingira ambayo tuko nayo, sisi tunaamini focus ni kubwa, na tunaamini hizi diversions zinazotengenezwa zina muda wake na zinaenda kugonga ukuta pale. Sasa hivi jitihada zote dhidi ya hili, mimi ningekuwa na shauri yeyote yule, ningemshauri ajielekeze nguvu zake kwenye kuleta katiba mpya ya Watanzania, kubadilisha mifumo ya maisha ya Watanzania, kutengeneza hali nzuri ya kiuchumi ya Watanzania kuliko kuwaza diversions za Chadema, kwa sababu hata ukafaulu kuwadondosha Chadema, je, ndo wale wafuasi wa Chadema watahamia kuwa wafuasi wako? Tutengeneze assumption, wewe unapambana uangushe Chadema, unachopambana ni kusogeza, badala ya kufa leo ufe kesho, lakini you will automatically die. Yani hicho ndo unachojaribu kufanya. Kwa hiyo it's better ukaachana kupambana usife, yani ukapambana na mazingira ya kawaida, kutengeneza mazingira ambayo yatakufanya wale watu waone unachofanya ni cha msingi, kwa sababu hata ukaiondoa Chadema ikaondoka, usiniambie kwamba wafuasi wa Chadema wataanza kuishangilia serikali na CCM wafurahie. Kwa sasa wewe kwa nini unawekeza nguvu huko? Kwa nini unapoteza nguvu yako unawekeza vibaya vibaya? Wekeza at least unapoona unaweza kufanyaje. Kwa hiyo mimi naamini very soon tutakuwa tunazungumza lugha ya mabadiliko.
Unauzungumzaje uongozi wa juu wa chama sasa hivi ukilinganisha na uongozi ambao umepita? Maneno yaliyopo ni kwamba Uongozi uliopita ulikuwa na busara. Uongozi wa sasa hivi ni kama yani purukushani sana. Unalizungumzaje hilo? Karibu sana.
Busara ni nini? Anaitafsiri nani na wapi? Busara ni nini? Na je, busara ya mtu mmoja na mwingine inafanana? Na je, busara ya kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine ndo ile ile? Au busara ni nini? Na nani anapima busara hiyo? Kwa sababu usituambie busara, kumbe wewe kipimo chako cha busara ni namna ambavyo unaweza ukamfix mtu na asikujibu na asione kama umemfix. Hiyo ndo busara, sio busara. Busara ni kufanya maamuzi sahihi na wakati sahihi. Hiyo ndo busara sahihi. Hiyo ndo busara exactly. Kuamua vitu sahihi specifically kulingana na uhitaji na mazingira yaliyopo. Hiyo ndo busara. Sasa kama unaamua out of the context hiyo, wewe hufanyi busara, wewe una compromise. Sisi hatutaki compromise, tunataka kuwa na uamuzi serious. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya busara na compromise. Sisi tunachozungumzia kwamba tunataka nikiwaangalia viongozi wangu wa juu na viongozi wengine wote, at least ajenda yao imekuwa ni moja tu, kwamba katiba mpya, free Lissu, uwajibikaji wa matukio ya Oktoba, mazingira ya sawa ya Watanzania, mtu asipotee kama kuku. Then hapo busara unakosa. Hivi nani ambaye ana busara kati anayewapa watu uhaini, kila mtu anampa uhaini, terrorizing everyone, na huyu ambaye anasema usiwape? Nani ana busara kati ya anayekamata watu anapoteza na anayesema wasipotee? Mwenye busara ni nani? Au busara ni one way traffic, iwe upande huu huku huku kusiwepo na busara? Then tupewe SI unit ya busara, tuijue wote, iwe common ili tuifuate, tujue kwamba SI unit ya busara ni hii. Lakini kama ni kitu huria ambacho kinaweza kujadiliwa kwenye mazingira tofauti tofauti tofauti, tafsiri ya busara wanayoisema sio busara ile ambayo wewe unaweza ukawa unaifikiria. Kuna aina ya busara wanaisema ambayo mimi na wenzangu hatutaki kwenda kwenye hiyo busara nyingine.
Naam, mtazamaji wa Global TV, haya ni mahojiano maalum ambapo tupo na katibu mkuu wa chama wa baraza la vijana Chadema, ambaye tupo naye kuzungumza naye mambo mbalimbali ya kisiasa, na nilikwambia tutagusa sehemu mbalimbali, na hapa tulianza ya zile hoja za ndani ya chama, lakini pia hoja ambazo zinazungumzika sasa hivi kwa upande wa Chadema. Lakini sasa hivi nataka tuzungumze hii nataka tuiguse kwa undani. Tuanze katika upande wa vijana, na ukiwa kama mtendaji wa chama wa baraza la vijana nataka tupate ufafanuzi wako mzuri kabisa wa vijana wa taifa letu kwa sasa hivi, unaona nini kinahitajika kufanyika juu yao, ukiachana na swala la katiba, swala ambalo hilo ndo tunasema ni mfumo kama mfumo ambao unahitajika mzima, na huo hata serikali wenyewe washasema kwamba katiba inahitajika, na hata makamu wa rais juzi kazungumza na akasema kabisa katiba kuna umuhimu wa kubadilika tena, akawaambia watu wapambane kuhusiana na kuipata katiba. Lakini tukija sasa katika masuala ya uhalisia wa maisha sasa hivi, kijana anahitaji nini? Na ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi katika taifa letu vijana ndo wengi. Karibu sana.
Vijana wa Kitanzania sisi tumesema sana na tumesema maeneo mengi, platforms mbalimbali tumesema tunatafsirije vijana wa Kitanzania. Tafsiri ya watawala dhidi ya vijana sio tafsiri ya vijana walionayo kwa watawala. Watawala wanawatafsiri vijana kama stepping stones zao kwenye mambo yao, halafu baadaye wawape soft languages kwenye mambo kadhaa kadhaa, then watoke na mambo. Kwa mfano, ungekuwa rais wa nchi ukaulizwa nini ufanye kwa ajili ya vijana, ungeunda wizara? Ungeunda wizara isiyo na bajeti, isiyo na malengo, kwa sababu tu Oktoba kumetokea matokeo. Unaunda wizara, alafu wizara inaanza kutembea mtaani, inatafuta changamoto za vijana, inakutana nao, mna shida gani vijana? Wanazungumza. Maana yake viongozi wa nchi hawajui shida za vijana mpaka waanze kupita mtaani wazitafute. BAVICHA tumesema, ndio maana tuna siku ya vijana Dodoma. Tunasema tutakwenda kufanya narrative, tutakwenda kuzungumza na Watanzania. Tunaamini BAVICHA tunapaswaje kubadilisha siasa, shida ya ajira ya vijana iliyopo.
Tuka transform kutoka hapo tuanzie kwenye swala la ajira. Una wasomi wengi, una vijana wengi, umewafanya wote wamekuwa bodaboda na unawaita maafisa usafirishaji, ili tu utengeneze mazingira kwamba mtu ajifili kama ana uafisa fulani, kumbe hamna uafisa wowote. Sasa kinachotokea ni kwamba sisi BAVICHA tumesema tunaweza kutatua, yani nchi ya Tanzania hii ilivyo hivi hivi ilivyo, kabla ya kufanya maboresho yoyote, unaweza ukaajiri vijana nusu ya walioajiriwa leo. Niulize kwa namna gani? Unaweza, kuna watu wameajiriwa ofisini kwa mfano, analipwa mshahara wa milioni 2.
Ndio.
Anafanya kazi masaa 8. Akifanya kazi masaa 4 ukamlipa milioni 1, utamwajiri mwingine atalipwa milioni 1 nyingine. Kuna hasara gani? Masaa 4 ambayo alikuwa anatumia masaa 8 kazini, afanye 4 aondoke, aingie mwingine afanye. Sababu sio mali ya baba hiyo kusema kwamba hii ofisi hapa hichi kiti inabidi nikae mimi tu. Haiwezekani. Sio mali ya baba. Hata mali ya baba anaweza ukatoka akakaa kaka yako, au leo ukasainishwa yeye akakaa dada au mjomba au mama. Sasa hii utaratibu wa mtu ameajiriwa anafanya kazi asubuhi mpaka jioni. Serikali yenye mapenzi na vijana na inaangalia pattern ya population inapoongezeka, inapaswa kuwa na immediate measures. Moja ya immediate measure ni hiyo, una lower working hours, unagawanya mshahara kwa watu, kila mtu anapata masaa yanayobaki. Huyu hichi kidogo anachokiani pale akainvest, afanye mambo mengine, kwa sababu pamoja na investment yoyote kwenye maisha yoyote na duniani, muda ni factor. Mtu anafanya kazi siku nzima masaa 10, ukimpunguzia yakawa 5, ukampa nusu mshahara, kama yuko strict na ni kijana, kwa sababu tunaamini ujana pale ndo nguvu ya kupambania. Huyu kijana atakwenda kuwekeza kwenye jambo lingine, atakuwa na muda wa kufanya, ana source tayari, ana fund, ana budget, anaweza kukopeshwa, ana kamshahara, ataenda kupambana kwenye mambo mengine. Lakini tumekuwa tukisema sana, sio hilo tu, tumekuwa tukisema kwamba wewe una nchi ambayo ina maziwa kibao yenye maji, ina mito, unajisifia kwamba mto Rufiji unamwaga maji yake baharini. Yaani unachukua maji mazuri unayatia chumvi, alafu unajisifia. Kwa nini tunashindwa kutengeneza sio ile BBR sijui BB nini ile iliyokuja sijui sijui BBT sijui nini.
BBT.
Uongo. Unasema sio umechukuliwa vijana wangapi? Unasema inapitishwa budget, kumbe watu wameweka pesa mfukoni mwao. Then unazungumzia vitu. Tengenezeni, tutatengeneza kilimo ambacho tunaamini kwamba kila mmoja atakuwa ni mnufaika. Sio umtoe sehemu kwao, yani unamtoa kwao, unamsafirisha kwao ni Mbeya huko. Eti unamleta aje kufanyia mradi wa kilimo sehemu fulani ndio unapoamini. Watu wanalima kwenye maeneo yao. Wanalimaje? Kwa mfano maeneo ya nyumbani sisi, mtu analima kwa mkono, hana mbolea, anapanda, anasubiri mvua, anamtegemea Mungu. Sasa kutapatikana matokeo gani? Lakini sio hilo tu. Watu hawawezi kukopeshwa mpaka uweke asset. Aliyemaliza chuo ana asset gani? Cheti chake tu hakikutoshi kumkopesha. Yaani cheti tu alichomalizia shule kile hakikutoshi wewe kumkopesha. Kama watu wanaweza kuweka vyeti vya form 4 vya wapi wakakopea hela wakaenda kusurvive, wewe kwa nini hauwezi kumkopesha kupitia hicho cheti chake? Sasa ukiwaajiri hao wasomi, obviously kazi za kawaida watakuwa wafanyi, watatumia ambao hawajasoma, watazifanya zile kazi na watawalipa, watawaajiri, pesa itacirculate. Tumekuwa tukizungumza sana mambo ya Mchuchuma na Liganga. Mara nyingi watu wanaamini mpaka wamekalili, wanaamini Mchuchuma, Mchuchuma, Liganga, mwingine hata hajui ni nini, lakini ni kwamba tumepewa neema. Sehemu nyingine madini kama yale yanachimbwa chini, sisi Mungu kayapandisha, yani chuma kiko juu unakichimba kwa mlima. Lakini nenda njia ya Songea utaona movement zilizoko kule, huoni matokeo, watu wamelala. Tunakopa kila sehemu, lakini zikikopwa budget ya 80% ni matumizi ya kawaida ya ofisi, 20% ni miradi ya maendeleo. Sisi BAVICHA tunasema Chadema ikichukua nchi, BAVICHA tutakuwa frontline kusolve tatizo la Watanzania la ajira ndani yani ndani ya miaka 5 ya kwanza. Watu wanasema Utatuaji wa tatizo la ajira ni promising. Tunaamini hapa kuna jambo, kuna matokeo. Yaani wewe si unaona hata kwa mfano umeanza kufanya biashara, si unaona hii biashara inanilipa, hii naiona. Then miaka 5 wakaona hamna mwelekeo, wasituchague. Hiyo ahadi CCM hawezi kutoa. Waambie kwamba waseme hivi. Sema wanaweza kusema wale, kwa sababu wanajua hata mkija mkachagua mtu hamtoshinda na chochote watafanya. Kwa hiyo hawawezi, na wanaamini mazingira sio mazuri.
Sasa kwa hoja hiyo, nimekuelewa vizuri hoja yako na ni hoja nzuri sana. Kwa hoja hizo ambazo umezizungumza hasa kwa upande wa vijana, na hapa ndo sehemu very sensitive, kwa sababu hata kwa takwimu za ya sensa iliyopita inaonyesha kabisa asilimia kubwa ni vijana katika taifa hili. Unahisi serikali na mamlaka kiujumla na chama tawala wameshindwa nini kutekeleza haya maono ambayo nyie mnayo na hamjawa wachoyo hata kuyazungumza, mmekuwa mkiyazungumza? Unahisi changamoto iko wapi?
Ubinafsi, kwa sababu ni illegit, hawana legitimacy. Kwa hiyo hawafeel ile guilt ya kwamba kwa nini hatufanyi vitu ambavyo na kukosa ile accountability. Accountability kukosa. Kwa mfano mbunge asemi, kwa sababu kazi ya mbunge unapaswa kusema, ni mouthpiece ya Watanzania, yani unapaswa kusema kwa ajili ya watu wako, si ndio?
Ndio.
Mbunge asemi na anaamini hawajibiki popote na hamna wa kumtoa. Rais vile vile the same, anaamini uchaguzi ukianza tu mbunge ndi dakika 90 yeye ashashinda, kwa sababu refa kamteua yeye. Sio, unielewa vizuri? Mwisho wa siku haya mambo, kwa sababu haya mambo ili yatekelezeke ni mambo serious, yanahitaji watu ambao sio selfish. Sasa mtu hawezi kuwa selfish wakati alichaguliwa na watu na anaamini wanaweza wakamuondoa. Yeye alichaguliwa na watu na anaamini, hajachaguliwa na watu na anaamini hawezi kumuondoa. Then mambo serious kama yale, kwa sababu ni mambo serious. Hata wewe mwenyewe ukitaka kuinvest kwenye jambo kubwa unafanya preparations, unajiandaa. Yaani huwezi kurupuka ukaanzisha mradi wa milioni 100 bila kutengenezea mazingira. Sasa kuajiri vijana wengi wa Kitanzania ambao wako mtaani ni skimu ambayo inahitaji ni mradi mkubwa ambao unahitaji mtu ambaye amekuwa serious na amini nyuma nina push. Nisipofanya hivi kuna jambo litatokea. Sasa hawa kwetu Wizara ya Vijana, unaweza ukaisoma hiyo vijana yenyewe budget ya Wizara ya Vijana. Kwanza iliundwa haina budget. Wewe unadhani iliundwa kwa ajili ya nini? Sasa kama iliundwa haina budget, na kama ilipata budget ilitoa wapi? Na kama ripoti ya CAG kila mwaka inasema mabilioni, trilioni zimepotea, halafu huoni mtu yeyote akiwajibika, wewe unadhani wanaweza kutatua tatizo la vijana ambalo lipo? Haliwezi kutatuliwa. Kwa hiyo loophole ile ile. Tukirejea kwetu tutasema ibara ya 3 people's power, lakini tukienda kwenye katiba ya nchi tunasema ni imperial presidency iliyoko pale ule ukubwa wa rais. Pamoja na hilo, madaraka ya ni kinga zilizoko kwa wabunge hawafanyi chochote, hamna wa kuwagusa. Ndio maana wakishafika pale, we mwenyewe unaanza kushangaa, hivi huyu ni fulani alikuwa anamfahamu, mbona anafanya hivi? Anaangalia sasa, nimeingia kwenye mazingira fulani ili niishi hivi, niishi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanashindwa hayo mambo, sio kwamba hawezi kutekeleza, wanayaacha kwa sababu ni magumu kutekelezeka, yanahitaji ustashi, uondoe ubinafsi. Hawezi kuondoa ubinafsi, na kinachoondoa ubinafsi sio moyo tu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu ashatuumba na ashatuambia tufanye ibada, kwa nini hatukusali siku moja tukaishia hapo?
Kila siku tunasali.
Kila siku tunaenda kusali, wanatuongezea maneno ili tuzidi kupata hofu juu ya ukubwa wa Mungu. Sasa inakuwaje upande huu? Wewe kama unaamini hakuna hofu yoyote, unadhani pushi nyuma itakuwaje? Hata dhambi mtu anaiogopa baada ya kuambiwa dhambi hii inafanywa, ukifanya hivi utaingia motoni. Hata kama hamna mtu amerudi kuambia moto uko hivi, lakini assumption ile ya moto inamfanya mtu asifanye dhambi. Sasa hii ambayo iko kimya kabisa, ndio maana hata tulikuwa tunapendekeza CAG pia awe na uwezo wa kushtaki. Si anazungumza tu afa anawaachia walioiba ndo waweze kutekeleza. Hawezi. Nani amfunge paka kengele? Hayupo. Kwa hiyo mimi naamini msingi wa matatizo ya nchi hii, narudia kukwambia, msingi wa matatizo ya nchi hii ni katiba.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au